إنما الأعمال بالنيات.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadhkur fil kitabi Musa, taja ewe Muhammad katika kitabu hichi, katika hii Qur'an, habari za Musa. Innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya, hakika huyu Musa kana mukhlasan, amechaguliwa na Allah. Kana mukhlasan ay istafahu Allah, Allah amemchagua. Wa kana rasulan nabiyya, lakini pia vile vile ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni nabii wake. Tafsiri namba moja, mukhlasan ni mteuliwa, amechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni tafsiri namba moja. Namba mbili, innahu kana mukhlasan, kwamba yeye alikuwa ni mtu mwenye ikhlas. Visomo vyote ni sahihi. Wapo waliosoma innahu kana mukhlasan na wengine wakasema innahu kana mukhlisan. Sawa, hakika yeye alikuwa ni mwenye kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, na zote ni sahihi. Kwa hiyo wadhkur fil kitabi Musa, taja ewe Muhammad katika kitabu hichi habari za Musa. Innahu kana mukhlasan, hakika yeye amechaguliwa. Wa kana rasulan nabiyya, na alikuwa ni mtume wa Allah na ni nabii wake. Innahu kana mukhlasan, hakika yeye alikuwa ni mwenye ikhlas. Wa kana rasulan nabiyya, na alikuwa ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mtume. Kisha Allah akaendelea kwa kusema wanadainahu min janibi at-turi al-aymani wa qarrabnahu najiya. Wanadainahu, na tukamuita, min janibi at-turi al-ayman, upande wa kulia wa mlima Tur, al-ayman ay al-mubaraka, uliobarikiwa. Wa qarrabnahu najiya, na tukamsogeza tukamzungumzisha. Najia ni yale mazungumzo ya kunong'ona. Alam tara ila alladhina nuhu anin najwa thumma yauduna lima nuhu anhu. Sawa, je, hujaona wale ambao waliokatazwa kunong'ona? Kwa annajwa qarrabnahu najia, tukamsogeza then tukaongea naye katika mazungumzo ambayo ni ya kunong'ona, ya kutotoa sauti kubwa. Tamam, tuko pamoja eh? Wa wahabna lahu min rahmatina, na tukampa zawadi kutokana na rehma zetu. Akhahu Haruna nabiyya, tukamjalia kaka yake Harun, naye akawa ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa wahabna lahu, na tukamzawadia Musa alayhi salatu wassalam kutokana na rehma zetu, akhahu Haruna, tukamzawadia kaka yake Haruna nabiya, naye akawa ni nabii. Katika suratu Qasas Allah subhanahu wa ta'ala alipomwagiza Musa alayhi salatu wassalam kwenda kwa Firaun, Musa alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana fa arsilhu ma'iya ridaan yusaddiquni, kaka yangu Harun ni mfasaha wa kuongea. Musa alayhi salatu wassalam alikuwa na kigugumizi. Baada ya Allah kumpa jukumu la kuelekea kwa Firaun, anamuomba, ya Rabbi, kaka yangu ni mfasaha zaidi wa kuongea, basi mfanye huyo kaka yangu niambatane naye, mjalie kaka yangu awe ndiye mtu wangu wa pembeni ambaye atakayekuwa ananisaidia kuongea, kwa sababu mimi na thiqal, nina uzito katika kutoa matamshi. Tuko pamoja? Katika sura Taha pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza kwa urefu, kwa upana kisa cha Musa alayhi salatu wassalam pamoja na kaka yake Harun. Na kwa sababu ni sura ambayo iko mbele yetu, kisa cha Musa tutakichukua kwa ukamilifu wake katika surati Taha. Tuko pamoja? Tutosheke na haya machache tuliyoyakuta katika suratu Maryam. Mwanzo kabisa tulisema suratu Maryam ni miongoni mwa sura ambazo zimekuja na silsila, mlolongo wa visa baadhi vya manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa hao ni Musa alayhi salatu wassalam, lakini pia vile vile humo humo katajwa Harun alayhi salatu wassalam. Aya zilizopita tulikuwa na Ibrahim alayhi salatu wassalam na mwanaye Ishaqa pamoja na mjukuu wake Yaqub alayhi salatu wassalam. Na aya zilizopita nyuma yake tulikuwa na kisa cha Isa alayhi salatu wassalam, tukamzungumzia mmoja katika wanawake wema ambaye sura hii inatembea kwa jina lake, Suratu Maryam. Tukamzungumzia naye, tukamzungumzia Yahya, tukamzungumzia Zakaria, habari zake yeye na mke wake. Kwa hiyo ni sura ambayo imekusanya baadhi ya visa vya wema waliotangulia vya manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko pamoja eh? Kisha Allah subhanahu wa ta'ala katika aya iliyofuata akasema, wadhkur fil kitabi Ismail. Anamzungumzisha kwa mara nyingine mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kuambia, wadhkur fil kitabi Ismail, taja yaliyomo katika kitabu hichi, khabar za Ismail alayhi salatu wassalam. Innahu kana sadiqal wa'di, hakika yeye alikuwa ni mwenye kusadikisha ahadi, ni mwenye kutimiza yale aliyoahidi, ni mwenye kuyapokea yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayahukumu. Miongoni mwa hayo tunapata katika surat Safat, Ibrahimu alayhi salatu wassalam alipoota anamchinja mwanaye Ismail, akamwambia, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, ewe mwanangu, mimi naona na kuchinja nikiwa usingizini, Hebu tizama jambo hili, hebu lifikirie jambo hili, wewe ni kipi unachokiona? Qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. E baba yangu, tekeleza kile ambacho ulichoamrishwa na utanikuta mimi ni miongoni mwa watu wenye subra. Akasadikisha maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sura hii, Suratu Maryam, Allah subhanahu wa ta'ala, innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya, hakika yeye alikuwa ni mwenye kutimiza ahadi na alikuwa ni nabii na ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya iliyofuata, wa kana ya'muru ahlahu bis-sala, na alikuwa akiamrisha familia yake juu ya sala, wazakat, na kutoa zaka, wa kana inda rabbihi mardhiya, na alikuwa kwa bwana wake, kwa mlezi wake ni mwenye kuridhiwa na ni mwenye kupendeka. Wa kana ya'muru ahlahu bis-sala, alikuwa akiamrisha familia yake sala, wazaka, na zaka, wa kana inda rabbihi mardhiya, na alikuwa kwa Mola wake mlezi ni mwenye kuridhiwa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wadhkur fil kitabi Idris, taja ewe Muhammad katika kitabu hichi habari za Idrisa, innahu kana siddiqan nabiyya, hakika yeye alikuwa ni mkweli, ni mwenye kusadikisha habari za Allah subhanahu wa ta'ala, maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiyya, pia vile vile alikuwa ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Warafa'nahu makanan aliyya, na tukamnyanyua kwa kumweka nafasi ya juu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim, hao ndio wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala kawaneemesha juu yao, minan nabiyina, katika manabii, min dhurriyati Adam, kutoka katika kizazi cha Adamu alayhi salatu wassalam, wa mimman hamalna ma'a Nuhin, na wale ambao waliokolewa pamoja na Nuhu alayhi salatu wassalam, waliokuwa pamoja na Nuhu alayhi salatu wassalam, wa min dhurriyyati Ibrahim, na kizazi cha Ibrahim alayhi salatu wassalam, wa Israil, na kizazi cha Israil, akilengwa katika hilo Musa wa Haruna alayhi salatu wassalam. Wa Israil wanaolengwa katika neno hilo ni Musa alayhi salatu wassalam na kaka yake Harun. Wa mimman hadaina wajtabaina, na wale ambao tumewaongoa na kuwachagua. Idha tutla alaihim, wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaongoa, amewaokoa, amewaelekeza njia iliyokuwa sahihi. Wajtabaina, na tukawachagua. Idha tutla alaihim, watu hao pale ambapo wanaposomewa aya za Allah subhanahu wa ta'ala, kharru sujadan wa bukiya, Huanguka chini kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala na vilio. Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim, hao ndio wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala kawaneemesha juu yao, minan nabiyyin, katika manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, min dhurriyyati Adam, kizazi cha Adam, wa mimman hamalna ma'a Nuh, na wale ambao tuliowabeba tuliowaunga pamoja na Nuh alayhi salatu wassalam, wa min dhurriyyati Ibrahim, na kizazi cha Ibrahim, Ishaqa wa Yaqub na wengineo, wa Israil, Haruna na Musa alayhi salatu wassalam, wa mimman hadaina wajtabaina, na wale ambao tuliowaongoa na kuwachagua. Idha tutla alaihim, pale ambapo wanaposomewa aya za Allah subhanahu wa ta'ala, kharru sujadan wa bukiya, kuanguka chini kwa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala na vilio. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Baada ya hao waliotajwa hapo juu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fakhalafa min ba'dihim, kikaja kizazi baada ya hao, adhaa'u salata, sifa ya kwanza kabisa ya watu hao, adhaa'u salata, wakaiacha sala, wattaba'u shahawati, wakafata matamanio ya nafsi zao, fasawfa yalqauna ghayya, watu wa namna hiyo, watu wa sampuli hiyo, fasawfa yalqauna ghayya, wataenda kukutana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakhalafa min ba'dihim, kikaja kizazi baada yao. Fakhalafa min ba'dihim khalfun, kikaja kizazi baada yao, adhaa'u salata, waliyata sala, wattaba'u shahawati, na wakafata matamanio ya nafsi zao. Fasawfa yalqauna ghayya, kwa hakika watu hao watakutana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah hakuishia hapo, kwa sababu anatufahamu zaidi, anajua sisi ni wanadamu, tunapatia na tunakosea, na waliokuwa bora katika hao ni wale ambao wanapokosea hujirekebisha, hurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akaja waliwaza wale ambao walioteleza na kufanya makosa kwa kusema illa man taba, isipokuwa wale waliotubia, wa amana, na wakaamini, wa amila salihan, na wakafanya yaliyokuwa mazuri, faulaika yadkhuluna aljanna, hakika watu hao wataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala yudhlamuna shay'a, na wala hawatadhulumiwa kwa chochote. Jannati adnin, wataingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala milele, allati, pepo ambayo wa'ada arrahmanu ibada, Allah subhanahu wa ta'ala kawaahidi waja wake bilghaib, Kawaahidi kitu ambacho wao hawakuwahi kukiona, wanakisikia tu, wameamini kwa sifa zake. Wa'ada arrahmanu ibadahu bilghaibi, amewaahidi Allah subhanahu wa ta'ala kitu ambacho wao hawakioni. Innahu kana wa'duhu ma'tiya, lakini kwa sababu wao wanayaqini na Allah subhanahu wa ta'ala na wanafahamu Allah kawaahidi hiyo pepo, hawaijui wala hawajawahi kuiona, ila kwa sababu aliyowaahidi ni Allah subhanahu wa ta'ala, wakafanya yaliokuwa mazuri ili waifikie hiyo pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawaambia innahu kana wa'duhu ma'tiya, hakika hicho mlichoahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kitawafikieni, kitakuja. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kutaja sifa za pepo hiyo, la yasma'una fiha laghwa, ndani ya pepo hiyo hayatosikika yaliokuwa machafu, maneno yaliokuwa mabaya mabaya yasiokuwa na faida ya hovyo, illa salama, isipokuwa ndani ya hiyo pepo yanayosikika ni yaliyokuwa mazuri, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, hadithi zilizokuwa nzuri. Hakuna maneno ya laghwi, hakuna maneno yasiyokuwa na faida. Walahum rizquhum fiha, na wao riziki zao ndani ya pepo hiyo, bukratan wa ashiya, zinakuja asubuhi na jioni. Usije ukanielewa tofauti. Kumbe mpaka peponi bana kuna limit, tunakula kama wanafunzi, tule asubuhi au jioni. Ni kutajwa kitu fulani, lakini kinachokusudiwa ni vyote kwa ujumla. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya zingine akaelezea jinsi watu watakavyokuwa wanaishi peponi. Miongoni mwa aya hizo zinapatikana katika Suratul Haqa, fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha'um iqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'a bima aslaftum fil ayami alkhaliya. Tuko pamoja? Kulu washrabu, kuleni na kunywa, mutlaq la qaid, hakuna qaid, kuleni na mnywe. Manake wakati wowote ule ambao utakaofanya, utakaohitaji utapata. Katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume anaelezea fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin. Ndani ya hiyo pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna vitu ambavyo havikuwahi kuonekana katika macho ya wanadamu, hata sikio tu halijawahi kusikia kitu cha namna hiyo, lakini pia vile vile hata kufikirika tu katika moyo wa mmoja katika sisi, jambo hilo halijawahi kufikirika. Hiyo ndiyo pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah aliposema walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya, haina maana ya kuwa wanakula asubuhi na jioni peke yake. Muda wote chochote utakachokihitaji katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala utakipata kwa muda husika. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema Tilka aljanna, hiyo pepo tunayoizungumzia, allati, ambayo, nurithu min ibadina, tunawarithisha waja wetu, man kana taqiya. Lakini watakaoirithi hiyo pepo ni kina nani? Ni wale ambao ni watu wa Mungu, ni watu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni watu waliojikita katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, ni watu waliodumu katika maamrisho ya Allah na kwenda sambamba na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hao ndio ambao watakaoirithi pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tofauti na hivyo, hakuna namna yoyote ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa wewe kufata maamrisho ya Allah na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kukatazika na makatazo ya Allah na makatazo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko pamoja? Tunaelewana eh? Kwa leo tuweke kituo katika aya hii, kisha turudi sharh ya mtunzi wa kitabu. Wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Ay wadhkur fi hadha alquran alazim, taja katika hii Qur'ani tukufu Musa bin Imrana, mtaje huyu Musa mtoto wa Imran, ala wajhi tabjili lah, katika namna ya kumtukuza, wataadhimi, na kuonyesha ukubwa wake na utukufu wake, wataarif bimaqamihi alkarim, na kuelezea nafasi yake ya juu, wa akhlaquhu alkamila, na utaje pia vile vile tabia zake zilizokamilika zilizotimia. Innahu kana mukhlasan, innahu kana, hakika huyu Musa alayhi salatu wassalam, kana mukhlasan, ay quria bifathi lam, neno hilo limesomwa kwa kuiwekea fatha lam, ala maana, kwa maana anna Allah ikhtarahu wastakhlasahu, ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemchagua, wastafahu, bimaana wahid, ala alalamin, katika walimwengu waliokuwa wengi. Allah subhanahu wa ta'ala kamchagua Musa katika walimwengu wengi sana. Wa quria bikasriha, lakini pia vile vile neno hilo limesomwa kwa kasra, ala maana, likiwa lina maana annahu kana mukhlisan lillahi ta'ala, alikuwa ni mwenye kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, fi jamii a'malihi wa aqwalihi wa niyatihi, katika matendo yake yote, kauli zake, nia zake. Fawasafahu al-ikhlas, fawasfuhu al-ikhlas fi jamii ahwalihi, sifa yake kubwa ni kumtakasia Allah katika mambo yake yote. Wal ma'nayani mutalazimani, na maana zote ni sahihi na lazima zipatikane kwa mu'min, maana zote mbili. Fa inna Allah akhlasahu li ikhlasihi, Allah subhanahu wa ta'ala amemchagua kutokana na ikhlasi yake.
Wa ikhlasuhu mujibun listikhlasihi, na ikhlasi ya Allah subhanahu wa ta'ala inawajibisha au inamlazimu naye lazima awe ni mukhlis. Tuko pamoja? Ili Allah akuchague lazima na wewe umchague Allah. Sawa? Tuko pamoja? Ndivyo ilivyo hata katika maisha tu ya kawaida. Ukinikataa nitakuchagua? Hapana. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo linalazimu ili Allah akupende na akufanye kuwa wewe ndio rafiki kwake, lazima wewe umchague nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ajallu halat yusaf biha al-abdu al-ikhlas minhu, na hali iliyokuwa nzuri zaidi anayesifika kwayo mwanadamu mja, al-ikhlas, ni kuwa na ikhlas. Al-ikhlasu minhu wastikhlasu min rabbih, sifa kubwa ambayo anasifika nayo mwanadamu iliyokuwa nzuri ni wewe kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha naye Allah akutakase wewe. Tamam, tuko pamoja? Jambo hilo likipatikana ni sifa iliyokuwa kubwa sana, sifa iliyokuwa nzuri kwa Muislamu. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliposema Allah tabaraka wa taala katika hadithi al-Qudus, kama sijasahau, wama taqarraba ilayya 'abdun bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, hatojikurubisha mja wangu kwa kitu ambacho nakipenda zaidi kuliko kile ambacho nimemfaradhishia. Hadithi ikaendelea akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, hatoacha kuendelea mja wangu kujikurubisha kwangu kwa mambo ambayo ni ya sunna, ni mandubu kwake, si ya lazima, lakini akaendelea kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka ikafikia hatua nikampenda mtu huyo. Kwa hiyo ikaonyesha ya kuwa sababu mojawapo ya sisi kupendwa na Allah, ya kutakaswa na Allah, ni sisi kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa aina mbalimbali za ibada. Wa kana rasulan nabiyya jamaa Allahu lahu baina ar-risala wan-nubuwa, Allah akamkusanyia Musa alayhi salatu wassalam mambo yote mawili, ujumbe na unabii. Farrisalatu taqtadhi tablighi kalami almursil, ujumbe unapelekea kufikisha maneno ya yule aliyokutuma. Wa tablighi jamii ma jaa bihi min ash-shar'i, na kufikisha yote yale ambayo yaliyokuja katika sheria. Ndio maana ya risala, inakulazimu kufikisha maneno yaliyokutuma na kufikisha yote yale ambayo yamekuja katika sheria, ujumbe na utume. Farrisalatu taqtadi tablighi kalami almursil Ujumbe unalazimu, unakalifisha, unapelekea kuyafikisha maneno yaliyokutuma na kufikisha yote ambayo yaliokuja katika sheria. Diqihi wa jillihi, diq kwa undani wa mambo hayo, wa jillihi yote kwa ujumla. Tamam. Ma la yudraku kullu la yutraku jullu, si ndio hivyo? Ambavyo huwezi kuvidhibiti vyote, hauwezi ukaacha vyote pia vile vile. Sawa? Kwa diqihi, kuyafikisha hayo maneno uliopewa kwa undani wake, kwa uhalisia wake, wajilihi, na kuyafikisha yote kama ulivyopewa. Tuko pamoja? Wanubuwa taqtadhi ihai llahi ilayhi wa takhsisihi biinzali alwahyi ilayhi, fannubuwatu bainahu wa baina rabbih warisalatu bainahu wa baina alkhalqi. Anasema wanubuwa, ama nubuwa taqtadhi ihai llahu ilayhi, hiyo inategemeana na Allah kumfunulia, wa takhsisihi, na kumfanya kuwa yeye ni maalum, kumchagua, biinzali alwahyi ilayhi, kwa kumteremshia wahi. Fannubuwatu bainahu wa baina rabbi, unabii unakuwa ni baina ya mja na Mola wake. Warisalatu bainahu wa baina alkhalqi, ama ujumbe unakuwa ni baina ya alotumwa na viumbe. Kwa maana nyingine, annabiyu man umira bishar'in wa lam yu'maru bitablighi, nabii ni yule ambaye ameamrishwa, amepewa sheria, lakini hakupewa jukumu la kufikisha sheria hiyo kwa watu. Amma ar-rasul man umira bishar'in wa umira bitablighihi, ama nabii ni yule ambaye aliyepewa sheria kisha akaamrishwa kuifikisha. Hadha huwa alfarqu baina an-nabii war-rasul, baina ya nabii na mtume. An-nabiyyu man umira bi shar'in wa lam yu'maru bitablighihi, ni aliyepewa sheria. Nabii ni aliyepewa sheria na hakupewa jukumu la kuifikisha sheria hiyo kwa watu. Huyo ndiyo nabii. Tuko pamoja? Yaani vinamhusu yeye kama yeye. Miongoni mwa hao mtu ambaye ni nabii katika hii sura, in lam yakun Idris, sina uhakika sawa, lakini ninavyokumbuka na ninavyofahamu ni kwa nabii ni yule ambaye amefunuliwa lakini hakuamrishwa kufikisha ujumbe, sawa. Ama rasul ni yule ambaye amefunuliwa na Allah na akaamrishwa kufikisha. Tuko pamoja? Sisi tunaelewana ilivyo kwa yoyote, hata kama sio nabii. Umenikuta katika kosa ukaniamrisha bana 1 2 3 si halali, ni haramu, sawa. Mimi nikaendelea kufanya madhambi, napata sipati?
Napata. Sawa? Tuko pamoja? Umenielewa? Au kwa maana nyingine, annabiyu man uhiya bi shar'in wa lam yu'maru bitablighi, ni aliye nabii ni aliyepewa sheria na hakuamrishwa kuifikisha sheria hiyo. Sawa? Akawa ni nabii lakini anafata mwongozo wa mwingine. Tuko pamoja? Si tumeelewana? Kwa lugha hiyo tumeelewana, eh? Yeye ni nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na anafunuliwa baadhi ya mambo, sawa eh? Lakini hilo alilofunuliwa alilopewa hajapewa idhini ya kulifikisha kwa wengine. Tamam?
Aiyo.
Ya Eid. Huna qalila? Qalila walakin. Almushkila?
Mitume wengine na kusema nani waliotangulia. Kwa sababu najua mitume ni wako wanne kama au wako wangapi? Mitume.
Mitume kama mitume la yuhsaru adaduhum. Tukusudie kwanza tuongee katika neno la al-anbiya, sawa eh? Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaita wote mitume yake kwamba kutumia neno la anbiya, sawa eh? Katika Qur'ani wametajwa 25 fahasib, sawa eh?
Ndio walioambiwa kuna nini? Kufikisha ule ujumbe waliotumwa nao.
Waliopewa ujumbe wa kufikisha, waliopewa vitabu, waliopewa vitabu ambavyo vitabu al-kutubul munazzala minas samaa arba, si ndivyo eh? Viko vingapi? Vinne. Tuna Taurat, tuna Injil, tuna Zaburi, tuna Furqan, si ndivyo eh? Vitabu vingapi? Vinne. Lakini kuna wengine walipewa suhufu, karatasi, suhufu Ibrahima wa Musa. Tuko pamoja? Swali lako unajenga?
Hao wengine tunasema walitumwa, yani walikuja wenyewe kwa ajili ya wao kama wao. Hawakuja kwa ajili ya kuamrisha na nini, kulingania watu wengine.
Uhiya bi shar'in, amepewa wahai wa kisheria, sawa eh? Lakini hakupewa idhni ya kufikisha. Hakuamrishwa kwamba hili wakataze watu. Akaishi katika yale mengine ambayo wengine waliishi nayo.
Nani Nabii Lutu alitumwa katika kaumu yake ya kaumu Lutu. Yeye kule alienda kwa ajili ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Sasa kama alituma yeye kama yeye, kwa nini alienda kule na Nabii Ibrahim yupo?
Aya imekuja inayomwamrisha.
Kwa hiyo baada ya kuamrishwa naye akawa ni mtume. Akawa ni mtume naye. Sasa ameamrishwa. Akaingia kwenye
Si ndo ameamrishwa fikisha?
ndio akaingia kwenye kundi la nani? Na wale walioamrishwa
Huyu kapewa wahai na ameamrishwa ufikishe.
Sheikh, kwa mfano hapo ukisema kutofautisha kati ya mtume na nabii. Kwa mfano katika zama za Musa alayhi salatu wasalam na Harun. Musa alikuwa ni mtume alafu ni nabii, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo huyu Harun alikuwa anafuata sheria za Musa.
Anafuata sheria za Musa alayhi salatu wassalam.
Simple. Kuelewa hiyo.
Kwa hiyo hapo tuseme hivi, nabii ni mtu mwanaume chaguo la Allah, na yeye huja kuendeleza sheria za nabii aliyepita awali.
Mashaallah, ahsanta wa barakallahu fik.
Mwanaume chaguo la Allah, na yeye hupewa sheria.
Hapo kidogo umetupata.
Amrisho kwamba fikisha. Bila hivyo
Lakin khulasatu alqawl, sah? Khulasatu madha? Alqawl. An-nabiyyu man uhiya bi shar'in wa lam yu'mar bi tablighi. Nabii kapewa sheria, hakuamrishwa kuifikisha. Warasul man uhiya bi shar'in wa umira bi tablighi, amepewa sheria na akafikishe, sawa? Na watu wakaja wakafata. Mathalan, sawa, Isa alayhi salatu wassalam, tuko pamoja? Allah subhanahu wa ta'ala akasema ma qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum bal rafa'ahu Allah. Allah amefanyaje?
nyuma.
Amemnyanyuka, ampeleka mbinguni. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala atamleta Isa alayhi salatu wasalam. Lakini kipindi hicho Isa alayhi salatu wasalam rasulun, si ndivyo? Ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, si ndivyo? Alipewa sheria na akaamrishwa aifikishe, sawa? Lakini akija katika umma huo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, sheria yake haitofanya kazi. Kitakachofanya kazi ni sheria ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله.
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.